Kama kawaida leo tena katika simulizi yetu ambayo inaitwa It Is You Shana. Hii ni simulizi ambayo wengi walisubiri sana, na hivyo leo nimeamua kukuletea. Hiki ni kipande cha tatu. Kipande cha kwanza na cha pili tushaposti. Unaweza ukaingia katika playlist simulizi za VamTV, utazipata hapo simulizi nyingi, lakini angalia iliyoandikwa It Is You Shana. Ni simulizi nzuri ambayo wengi wanaipenda sana. So tuanze hapa kipande cha tatu. Mama Shana alidakia akaniambia, "Ndio Davis, wala usiogope, sheria itachukua mkondo wake. Kwa sasa nendeni darasani, jioni nitakuja kuwachukua ili unipe maelezo ya kutosha niweze kukusaidia." Tulielekea darasani, lakini nilikuwa na wasiwasi sana. Baba mdogo alishanionya siku akihisi ninapanga lolote ataniua. Nilimwambia Shana aongee na mama yake asitishe mpango wake wa kunisaidia. Kuhusu mali, Shana aliniambia, ninamwamini mama yangu, wala hawezi kuniangusha. Basi maongezi yetu yaliishia hapo, kwani tayari tulifika darasani, ilibidi tudeal na masomo tena, mambo ya vipindi. Jioni mapema Mama Shana alikuja akanichukua mimi pamoja na Shana. Alinihoji kila kitu kwenye gari. Baada ya hapo akaniambia ataenda kuripoti, na akanisisitiza sana polisi wakija nyumbani kwetu niwape ushirikiano, niwajibu kila kitu bila kuogopa. Mama Shana pia aliniambia yeye atakuwa mwanasheria wangu kwenye hiyo kesi. Alinihakikishia usalama wangu utaimarishwa. Basi bwana, walinipa lifti mpaka maeneo jirani na nyumbani kwetu. Nikashuka kwenye gari, nikawaga, nikaenda zangu nyumbani. Mlinzi yeye aliniambia alipofikia kwenye jitihada zake za kumtafuta mama mdogo wangu, kidogo nikaanza kupata matumaini. Siku moja nilitoka shuleni nikakuta maafisa fulani pale nyumbani kwetu. Walikuwa wako watatu nje wamesimama, ni kama walikuwa wananingojea mimi. Nilifika nikawasimulia, wakaniuliza, shuleni umetoka na usafiri gani? Kabla sijajibu nikaona baba mkubwa na mke wake wakinikonyeza kitu. Nikawaambia wale maafisa, nilichukuliwa na mama, lakini nilishuka hapo njiani, kuna kitu nilienda kuchukua dukani. Basi baba mkubwa na mama mkubwa wakadakia, si mnaona wakuu, sisi huyu mtoto tunaishi naye kwa amani kabisa, yaani tunamlea kama mtoto wetu. Ingia ndani my son, ukabadili nguo ule kisha ukajisomee. Hapo nilianza kuitwa my son tena, yaani baada ya maji kuwa yamewafika shingoni ndo wanaanza kuita my son. Wale maafisa walinihoji ninavyoishi pale nyumbani, nikawaambia naishi tu vizuri, sina shida yoyote. Nilielekea ndani nikawaacha wanazungumza na Mr. Harrison akiwahakikishia kuwa mimi ni kama mtoto wao. Kaka mlinzi hakupenda kile kitu, alifuata ndani akanifokea sana. Unazingua dogo, kwa nini umezingua? Nilimwambia kaka, nimefanya hivyo kwa sababu mimi bado sijafika umri wa miaka 18, so haitakuwa rahisi kunikabidhi mali zangu. Hata kama ningefunguka kila kitu, bado mali zingeendelea kuwa chini ya baba mkubwa mpaka pale nitakapofikisha miaka 18. Na nimeogopa maana angeshtuka na kuanza kuziharibu mali zangu, ikiwemo kuzikopea mikopo mikubwa. Anaweza kufanya lolote, hata kuniua. Mimi nimesubiri tu nifikishe miaka 18 Chukue kitu changu kilikiwa salama kabisa. Mlinzi aliungana na mimi na kwa bahati nzuri ni miezi kadhaa tu ilibaki mimi kufikisha miaka 18. Kile kitendo cha Mr. Harrison kufuatwa na maafisa pale nyumbani kilimshtua sana. Baada ya maafisa kuondoka, alinifuata ndani. Alinitishia vibaya mno. Alinipiga sana, akaniambia hakuna ninachoweza kumfanya, mimi ni mtoto mdogo. Alinionya nisijaribu kitu chochote, maana atanimaliza mchana kweupe. Siku hiyo baada ya kupigwa niliambiwa nikalale bila hata kupewa chakula. Nilikwenda kulala, usingizi ulinijia ghafla sana. Nikaanza kuota vitu vya ajabu sana. Nilimuona mama yangu kwenye ndoto akiwa ananiita, Davis mwanangu, mama mdogo wako anatutafuta. Kachukue picha ya mama mdogo wako kwenye kabati langu la nguo. Tembea nayo kila pahali. Ukiwaonesha watu waambie huyo ni mama yangu, namtafuta. Tulipotezana naye. Tena amerudi nchini mwanangu. Amekuja kukuchukua lakini hajui unakaa wapi. Wakati anaondoka nchini tulikuwa hatujafahamiana wala hatujahamia hapo unapoishi. Toka umtafute mama mdogo wako, yeye ndo atajua kukusaidia. Ndoto yangu ilisha hapo. Usingizi ule ulipotea mara moja. Nilishuka sana, nikaamka na kuanza kuita, mama, mama, mama. Mlinzi alishtuka na zile kelele, alinifuata na kuniuliza, Davis, umechanganyikiwa? Nilimwambia hapana kaka, nimemuona mama yangu hapa. Nimemuona sasa hivi, kuna vitu alikuwa ananiambia. Shusha sauti yako kwanza Davis, chukua haya maji kunywa. Alinipa maji nikanywa. Nilikuwa kama mtu mwenye wazimu baada ya kunywa yale maji. Kidogo nikatulia. Mlinzi akaniuliza, nini kimetokea? Nikaanza kumwelekeza ndoto ilivyokuwa. Aliniambia kesho kukikucha tufanye mpango wa kuzisaka picha za mama mdogo tena. Kwa hiyo siku iliyofuata wakati nafanya usafi, nilifukunyua vitu haraka kwenye kabati la mama, nikapata albamu yenye picha. Niliificha nje ya chumba ili wakitoka wote niende nikaichukue, nitoe picha za mama mdogo. Kweli asubuhi ile Mr. Harrison aliondoka kwenye majukumu yake, mke wake naye akawapeleka kina Danieli na Shana shuleni. Nyumbani nikabaki mimi pamoja na mlinzi. Siku hiyo hata sikuenda shule, nilikwenda nikaichukua ile albamu, tukatoa picha kadha za mama mdogo, mbili nikampa mlinzi, mbili nikabaki nazo mimi. Niliondoka haraka kwenda mjini kwenye mizunguko ya watu wengi kwa ajili ya kumtafuta mama mdogo tena. Mama mdogo anaitwa Tana. Nilizunguka sana hiyo siku nzima. Jioni nikarudi nyumbani bila mafanikio yoyote. Wiki nzima sikuweza kuhudhuria shule. Nilikuwa naamkia mjini kila siku kumtafuta mama mdogo Tana. Sauti ya mama ilikuwa inazunguka kichwani mwangu ikiniambia, kamtafute mama mdogo wako mwanangu, yeye ndo atakayekuja kukusaidia. Nilizunguka kijiji chote Jumatatu mpaka Jumamosi bila mafanikio. Ilipofika Jumapili niliamkia tena mjini. Kipindi hicho sikuwaga na simu. Simu yangu niliyokuwa nayo nikitumia, baba mkubwa alichukua baada ya kuwa amehamia kwetu. Basi hiyo Jumapili nayo nilishinda mjini usiku saa 2. Niliporudi mlinzi akaniambia kuna binti alikuja kuniona Jina lake ni Shana. Oh, Shana. Nilimmisi sana. Vipi? Amesemaje? Mlinzi akaniambia kuna barua ameniachia, amenisisitiza sana kukupatia uisome. Mlinzi alinipatia ile barua aliyoachiwa na Shana. Nikaelekea ndani kwenda kusoma. Nilitamani sana kujua kilichoandikwa kwenye ile barua. Nilifungua na kuanza kuisoma kama ifuatavyo. Hello Davis. Nimekumisi sana. Wiki nzima imeisha bila wewe kuja shuleni. Una matatizo gani mwenzio? Sina amani kabisa. Nikuja kukuona leo tuongee, kwa bahati mbaya nimekukosa. Jitahidi kesho uje shuleni, kwani tunaanza mitihani ya mwisho wa mwaka. Nimekukumbuka sana, nitafurahi endapo kama nitakuona kesho shuleni. Jitahidi eti nina mengi ya kuongea na wewe. Ukipata simu utanipigia. Aliniandikia namba zake pale mwishoni. Basi ndo barua ikaishia hivyo. Du, nilisahau kabisa habari za mtihani ya kuhitimu form 5 ama kidato cha 5. Ilibidi nichukue madaftari nianze kupitia haraka. Hata hivyo nilianza kusinzia maana nilikuwa nimechoka kupita kiasi. Siku iliyofuata nilihudhuria shuleni. Shana alifurahi sana kuniona. Alinikumbatia na kuniuliza, "Where you have been? Wapi ulikuwa? Nilikumisi mwenzio. Alafu pia kwa nini ulishindwa kutoa ushirikiano kwa wale maafisa wapelelezi waliokuja nyumbani kwenu? Uliniuzi sana." Ilibidi nimbembeleze Shana maana alishaanza kuninunia eti. Nilimweleza kilichonisibu, akaniambia naye atanisaidia kumtafuta mama mdogo wangu anayeitwa Tana. Tulianza mitihani yetu ya muhula wa mwisho kidato cha 5. Bado nilikuwa naendelea na jitihada za kumtafuta mama mdogo wangu. Siku niliyomaliza mtihani, niliporudi nyumbani sikumkuta mlinzi. Nilifikiria huenda atakuwa bafuni au chooni, lakini kote nilimkosa. Nilibadili nguo nikawa nimetulia ndani na waza muda kidogo, nikamsikia mlinzi ananiita, "Davis, Davis." Alikuja hadi ndani na alionekana mwenye furaha sana. Mlinzi alinikumbatia akaniambia shida zote zimekwisha. Mama mdogo wako kuanzia leo hutolia tena. Nikamwambia, unamaanisha nini kaka? Ebana, kumbukwe hii ni simulizi ya It Is You Shana. Hii ni VamTv, subscribe tuwe wote. Unamaanisha nini kaka? Akaniambia nimempata mama mdogo wako Tana. What? Ndiyo Davis. Na hivi ninavyoongea na wewe, mama mdogo wako yuko njiani anakuja hapa. Nimeshamwelekeza nyumba na nimeongea naye kila kitu. Nimemtumia video zako zote za matukio unayopitia kwenye mikono ya baba mkubwa wako. Nikamuuliza, umempataje? Mlinzi akasema, usijali, mimi nimefanya kazi ya ulinzi sehemu nyingi, ninajuana na watu wengi sana. Kuna rafiki yangu ni mlinzi kwenye hoteli aliyofikia mama mdogo wako Tana. Nilipomtumia picha na kumuomba anisaidie kumtafuta mama mdogo wako, aliniambia hii sura songeni sana. Baada ya muda alinipa majibu. Akaniambia kuwa mtu mwenyewe tunayemtafuta yuko hapa hotelini. Baada ya kumwambia hivyo, mlinzi aliwahi hapo hotelini, akamuona mama mdogo akaongea. Hakuweza kuja naye moja kwa moja nyumbani kwa sababu angeshtukiwa.
Wala haikupita muda mrefu mama mdogo naye aliwasili. Nakumbuka ilikuwa mida ya saa 2 usiku. Mimi na mlinzi tukiwa zetu pale getini tunakula ugali na maharage. Geti liligongwa. Kwanza mimi mwili wote ulinisisimka kwa namna ya ajabu sana. Hisia za kulia zinikamata. Niliinuka haraka na kwenda kufungua geti. Nilikutana na mama mdogo wangu uso kwa uso. Tuliangalia huku kila mmoja akipangusa machozi. Mama mdogo alikuja akanikumbatia kwa nguvu. Aliangua hicho kilio cha uchungu sana. Alikuwa analia na kuniita, Teli, jamani Teli, dada yangu Teli. Teli ni jina la mama yangu mzazi. Mimi mwenyewe nilianza kulia upya. Vilio vilitawala tukilia nje, walikuwa ndani baba mkubwa. Mr. Harrison alikuja na kumfokea mlinzi, huyu ni nani anayepiga kelele nyumbani kwangu? Watoe haraka, wakalie huko nje. Mama mdogo Tana alimlukia baba mdogo Harrison akaanguka naye chini. Alimkalia na kuanza kumnyonga. Alimwambia, we mshenzi, ndio uliamua dada yangu afe wewe ili ulisi mali. Umewaua ukaona haitoshi, unataka kuwamaliza na mtoto wake wa pekee waliyemwacha duniani. Pale nyumbani paligeuka uwanja wa fujo. Mama mdogo alimwambia Harrison, utaondoka hapa uwe na familia yako. Baba mkubwa akasema, ondoka hapa kabla sijakupoteza ukaenda kuungana na dada yako Terry. Mama mdogo alichukia sana. Aliniuliza chumba cha mama kilichukua kipi. Nikamuonesha. Aliingia akatoa takataka zote za Harrison na mke wake. Akakifunga funguo akakaa nazo yeye. Ule usiku hatukuweza kulala pale. Baba mkubwa alikuwa na hasira, mama mdogo alikuwa na hasira, wangeweza hata kuuana. Mama mdogo alinichukua tukarudi katika hoteli aliyofikia. Tuliongea vitu vingi sana. Tuliomboleza upya vifo vya wazazi wetu, yani vya wazazi wangu, kwa kuwa yeye ni dada yake. Sawa. Siku iliyofuata tuliamkia makaburini walikozikwa wazazi wangu. Tulilia mno, mimi na mama mdogo wangu Tana. Tulitoka pale tukaelekea polisi. Tulifungua kesi dhidi ya baba mkubwa. Ushahidi tulikuwa nao wa kutosha. Mara nyingi mlinzi alikuwa na rekodi kwa siri vitendo vyote nilivyokuwa nafanyiwa na familia ya baba yangu mdogo. Tuliondoka maaskari na maaskari wa kwenda kumkamata baba mkubwa Harrison. Yeye na mke wake walishikiliwa na jeshi la polisi. Waliwekwa mahabusu kwa ajili ya kupisha upelelezi kufanyika. Baada ya baba mkubwa Harrison na mke wake kushikiliwa na jeshi la polisi, Daniel na Han waliondolewa pale nyumbani kwetu. Mama mdogo Tana aliwanyang'anya kila kitu kilichokuwa changu walichokuwaga nacho kutoka kwangu. Nilinunuliwa simu nzuri mpya, nguo, viatu, kila kitu ninachokipenda. Mama yangu huyu ambaye ni mama mdogo Tana alianza kuyarejesha yale maisha yangu ya zamani ya rich kid. Baada ya kupata simu na uhuru, goose what? Mtu wa kwanza kabisa kumpigia alikuwa Shana.
Nakumbuka siku nampigia ilikuwa usiku, alipokea simu akiwa na usingizi. Kwa mbali akaniuliza, "Hello, who are you?" "Hello Shana, it is me Davis." "Davis, ni wewe kweli?" Nikamwambia yes, ni mimi mama. Vipi, ulikuwa umeshalala? Akasema yes, but tunaweza kuendelea kuongea. Wow, thank you. Nilimshukuru kwa kunipatia nafasi ya kuzungumza naye. Aliniuliza, simu unayotumia ni ya nani? Nikamwambia nimenunua mama. Oh, that is nice. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunaongea direct. Nikamwambia why not? Kwa kweli alicheka. Ilikuwa raha sana. Hata hatukuwa na chochote cha muhimu cha kuzungumza zaidi ya kubaki tunapumuliana tu kwenye simu kwa hisia. Da, nilimwambia Shana nimefanikiwa kumpata mama mdogo wangu, yuko hapa nyumbani, na mimi sasa hivi siishi tena kama nilivyokuwa naishi. Nao naishi kwa amani, nina furaha pia. Akasema, wow, I'm happy Davis. Ningependa pia kukutembelea kama hutojali. Wow, muda wote unakaribishwa Shana. Really? Nikamwambia yes baby girl, you are welcome. Akaniambia nikija utanipikia nini? Nikamuuliza ungependa nikupikie nini? Akaniambia chochote ila nataka upike wewe. Hey, mie kupika sijui mama yangu. Nitamwambia mama mdogo akupikie. Basi usiku huo mimi na Shana tuliongea sana mpaka usiku wa manane. Hatimaye tuliweza kuagana kwa ajili ya kulala. Siku iliyofuata mapema, mama mdogo alikuja kunijulia hali chumbani kwangu. Baada ya kusalimiana akaniambia, unaonekana mwenye furaha sana leo kiukweli. Hiyo siku niliamka na bonge la shangwe. Nilimwambia mama mdogo, ni kweli leo nina furaha sana. Kwa nini una furaha? Au umepata girlfriend? Tulicheka. Baada nikamwambia mama mdogo, leo kuna rafiki yangu anakuja kunitembelea. Rafiki au mchumba? Niweke wazi, mie mama yako. Nope mama, ni rafiki yangu tu. Nilikuwa naomba unisaidie kumwandalia chakula vizuri. Mama Tana alisema hilo halina shaka Davis, nitafanya hivyo. Alikuwa ananidekeza sana, alikuwa ananitreat vile vile alivyokuwa ananitreat mama yangu. Ile asubuhi kabla sijaamka ikabidi kwanza nimtext Shana kumjibu hali, kumjalia hali. Nilimwandikia good morning bestie, hope you good. Alinijibu baada ya sekunde chache tu. Akaniambia I was just waiting for this message. Akaniwekea vimoji vya aibu. Baadaye akaniambia yeye yuko salama na anapanga kuingia bafuni soon ajiandae kwa ajili ya kuja kuniona. Ungependa nivae vipi? Aliniuliza eti. Nikamwambia akivaa gauni refu na simple shoes atapendeza kama malaika. Basi aliniahidi atavaa hivyo. Ilibidi na mimi niingie bafuni niweke mwili wangu fresh kwa ajili ya kumsubiria Shana. That time ni kama vile nilishaanza kumpenda, but I don't know. Mida ya saa 5 Shana aliwasili pale nyumbani. Alinipigia akaniambia niko getini, Davis, Davis, Davis. Kinyakyusa kikumu. Davis, naomba uje unipokee. Nilitoka haraka kuelekea bafuni na simu yangu mkononi. Nilifungua geti nikamkuta Shana yuko pale, alikuwa akapendeza sana. Ana rangi fulani hivi kama chocolate inateleza na vimacho vyake vikubwa kidogo. Huwa na enjoy nikimwangalia. Mara nyingi tukikutanisha macho huwa tunaishia kucheka cheka tu. Ndivyo ilikuwa hivyo. Siku baada ya kufungua geti tukaanza kuonyeshana smile. Baadaye nikamwambia Shana, nikamwambia karibu. Umependeza sana. Alijisikia sana raha. Nilimshika mkono tukaelekea ndani. Tulipokelewa na mama Tana, na muda huo alituandalia chakula mezani, tulikula sote. Baadaye mam alikwenda kupumzika, akatuacha peke yetu. Shana aliniambia, nimeshiba sana Davis, mpaka nasikia kusinzia. Oh, really? Basi nilimchukua nikampeleka chumbani kwangu ili apate kupumzika. Ebana, hiki ndicho kilikuwa kipande cha tatu. Basi huko chumbani watafanya nini Davis na Shana? Sina budi kusema asante kwa sapoti yenu ambayo mmenipea kusikiliza mwanzo mwisho. Langu jina Mr. King Vam, IK Vasco Asagwile. Matumai tutakuwa wote katika kipande cha 4. Tutaanza hapo tulipoishia. Chumbani kuna nini? Basi asante